Don't know.
Siasani sasa, na ni kuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amekashifu naibu rais William Ruto akisema kuwa ameshindwa kutekeleza kazi na hivyo sasa ampe nafasi Odinga kuhudumia Wakenya. Odinga ambaye amefanya mkutano wa kisiasa eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, amesema kuwa kwa miaka 9 Ruto amekuwa serikalini, hakuna lililo nalo kuonyesha na hivyo ni wakati kuondoka serikalini. Daniel Kariuki alihudhuria hafla hiyo na sasa anatuarifu zaidi.
Wote tusimame tunapomkaribisha Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Katika uwanja ambao una historia yake ya kisiasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga aliingia kwa bwembwe za kila aina. Aliandamana na viongozi wa kikosi cha Handshake na hasa wa Mlima Kenya. Odinga akiendeleza kampeni zake za kupigia upato Azimio la Umoja. Ni kutoka uwanja huu wa Thika ambapo Odinga amempa pigo la kisiasa naibu rais William Ruto kwamba wakati wake wa kuondoka serikalini umewadia.
Anasema ati handshake ni handshake gani? Umekuwa kwa serikali miaka 8, kazi imekushinda. Toka, wacha baba aonyeshe wewe vile kazi inafanya.
Odinga ameapa kutibu donda sugu la ufisadi atakapochukua usukani.
Wanasema ati hakuna pesa. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Najua pale jamaa wanapenya naye na kuiba pesa zetu. Pale wanapenya naye alafu wanaiba pesa zetu. Wanatoboa. Hawa jamaa tutawapeleka Kamiti.
Wanaazimio wametaka wale wanaowapinga kukomesha siasa za uchochezi na ukabila.
Hatutaki mambo ya ubaguzi. Tunataka Mkenya aishi kila mahali. Mjaluo anaweza kuishi hapa, Mkamba, Mkikuyu anaweza kuishi huko Homa Bay.
Eneo la Mlima Kenya litanufaika iwapo Odinga ataunda serikali, kwani ametangaza kuwa atakamilisha miradi ya Rais Uhuru Kenyatta, akisema baadhi ya miradi aliyoanzisha rais ilikuwa ndoto yake.
Hii Thika Highway mimi ndio nilichora. Hata hii kutoka Kenol mpaka Marua ilichora wakati yangu. Sawa sawa. Uhuru sasa amejenga. Uhuru amejenga. Maanza mabarabara mengi zile za Mau Mau ambayo iko hapa inaendelea. Na hakikishie nyinyi yale miradi yote Uhuru ameanza zitaendelea hata chini yangu.
Tarehe 9 mwezi wa 8, rais ambaye ataingia Ikulu si mwingine ni Raila Amolo Odinga.
Sisi ni wanabiashara, tungependa kufanya biashara Mombasa, Kiambu, Nakuru, Kisumu na kila pahali. Na tunajua tukiwa na wewe tuna hiyo njia na tutaweza kufanya kazi pamoja.
Hapo awali mkutano wa viongozi wa Mlima Kenya na vijana pamoja na Odinga ulifanyika, ambapo walipokezwa matakwa na maafikio yao kwa kinara wa ODM.
Ili upepo mkali inavuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, kaskazini kuelekea kusini, itachukua takataka yote ya takataka na kupeleka baharini.
Huku kinara wa chama cha ODM akirejelea ziara zake katika eneo la Mlima Kenya, amewahakikishia Wakenya kuwa atatatua tatizo ambazo zimekumba nchi ya Kenya. Daniel Kariuki, KTN News, katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.